Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa na watu wengi kupitia mitandao ya kijamii hatimaye limewafikia leo tarehe 19 Oktoba mwaka 2024. Jambo kubwa ambalo linaendelea mitaa ya Masaki kupitia ukumbi wa The Superdome Masaki pale ni kuhusiana na ugawaji wa tuzo kwa wale wanamuziki ambao wamefanya vizuri kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava kwa mwaka 2023 2024. Ni mwanamuziki gani ambaye amefanya vizuri kabisa kupitia zile kazi zake, lakini yule muziki wake ambao ameuachia, je, mtaani unafanya poa? Leo ndo ile siku ya kwenda kufahamu kinaga ubaga ni nani ambaye ametawala kwa mwaka 2023 2024. Tuzo ni nyingi, lakini pia categories ni nyingi ambazo zinashindanishwa siku ya hii leo, ambapo tunafahamu ile A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava wote wapo nominees kupitia TMA, Tanzania Music Awards, moja ya tuzo ambazo kwa mwaka huu zimekuja katika ule utofauti mkubwa zaidi, huku waandaaji wa tuzo akidai kwamba ni tuzo ambazo zinakwenda kuonekana katika hadhi ya utofauti kabisa. Ni kweli, ambapo tunafahamu mpaka sasa hivi kupitia ukumbi wa The Superdome Masaki, ambapo ugawaji wa tuzo, sherehe hizi zikiwa zinaendelea maeneo yale pale, na utofauti umeonekana kuanzia setup ya show, lakini pia watu mbalimbali ambao wameweza kujitokeza. Sasa mpaka muda huu hapa tayari kuna baadhi ya categories zimeshajulikana mshindi ni nani. So nitakwenda kusomea zile categories ambazo tayari ameshatangazwa mshindi kupitia ugawaji wa tuzo wa Tanzania Music Awards kwa mwaka 2023 2024, ambapo mpaka muda huu hapa msanii Diamond Platnumz ndiye kinara ambaye mpaka sasa hivi ameshajinyakulia tuzo takribani mbili kupitia ugawaji wa tuzo ambao unaendelea kupitia maeneo ya The Superdome Masaki, ambapo Diamond Platnumz ameshinda kupitia ile categories ya Dance Music of the Year. So kupitia ngoma yake ambayo amemshirikisha Koffi Olomide na ngoma inafahamika kwa jina moja tu la Achi. Yo, imefanikiwa kushinda kupitia ile categories ya Dance Music of the Year. Lakini pia kupitia ile categories ya Best Dance Music Singer, hii categories bwana, aliyeshinda ama aliyeibuka kidedea ni Christian Bella Obama. Yo, yeye ndo amefanikiwa kushinda kupitia tuzo ile pale. Lakini pia kulikuwa kuna ile categories ya Best Dance Hall Musician of the Year, ambapo kupitia categories hapa Bares 45 yeye ndiye ameibuka kinara kupitia categories hiyo hapo. Lakini pia kupitia ile categories ya Best Dance Hall Song of the Year ameshinda mwanadada Api. Yes, yeye ndo amefanikiwa kushinda kupitia categories hii hapa. Lakini kulikuwa kuna ile categories ya Best Musician Director of the Year, ambapo kupitia categories hii hapa Forex ndiye ameibuka kidedea kupitia categories hii hapa. Lakini pia kulikuwa kuna ile nominees kwa ule upande wa mtumbuizaji bora wa kiume, ambapo kupitia tuzo hii hapa msanii Diamond Platnumz once again ameshinda kupitia tuzo hii hapa na kufikia tayari idadi ya tuzo mbili kupitia usiku mmoja, usiku wa tuzo za muziki. Lakini categories ya mwanamuziki bora ama msanii bora wa kike wa Bongo Flava, hii tuzo imechukuliwa na msanii Zuchu kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambaye anapatikana kupitia lebo ya WCB Wasafi. Lakini kulikuwa na ile categories ya msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, hii tuzo ameichukua Mario Totobari, ambapo yeye ndiye anakamilisha mpaka sasa hivi kwa wale ambao wameshapokea tuzo kwa usiku wa leo. Mimi ni Jackson Jambele, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa, lakini pia zile update mbalimbali ambazo zitaendelea kujitokeza kupitia ukumbi wa The Superdome Masaki. Yo, endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Gangana Infoz.